Alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana, nimeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kufanya uchunguzi wa Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania,
Kuna hiyo kesi imekuwepo tangu mwaka 2019,
kumsaidia Magufuli kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa alifukuzwa
2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu yenye umuhimu kwa umma. Unapoua watu, hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu siku marehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu, alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa. Kwa nikamwambia Bob Amsterdam fuatilia, na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini? Kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Sasa jana nimesema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Sasa ndugu zangu, hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, Iko hivi, kesi bado inaendelea, ndio kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyu bwana Michael Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu zaidi, amesema kwamba katika uchunguzi wake aliandaa ripoti ya maandishi aliyowapa waajiri wake. Kwa hiyo kuna ripoti ya maandishi mahali fulani katika mafaili ya Tigo hapa mjini. Labda waichome moto, na wakiichoma moto watatueleza sawa sawa. Unanielewa? Wakiichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana moto. Kwa tutapata huo ushahidi ambao Tigo inayo, na vile vile tutailazimisha Tigo ituambie ilikuwa inawasiliana na kina nani, nani aliyeomba, nani wa serikali ya Tanzania aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24 kwa siku. Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp. Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano, lakini itabidi tuambiwe majina, na itakayotuambia majina ni Tigo. Ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao. Kiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Aziz alisema wanapigiwa simu hivi hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma, tutaenda Uingereza. Millicom ina ofisi Uingereza, ina ofisi Luxembourg, ina ofisi Stockholm, Sweden, ina ofisi Florida, Marekani. Nafikiri makao yake makuu ya dunia yako Florida. Tutakwenda huko waliko na majeshi ya kutosha ya wanasheria, wanasheria wa kimataifa. Hii inahitaji wa kimataifa zaidi. Na tukienda huko nimewaambia walianzishe. Leo nimezungumza na Bob Amsterdam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha. Kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Dhidi ya Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Sasa hatujazungumza madai ya mapesa. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Hatujayajadili bado, ila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti. Huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka. Huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara? Tunataka majina ya wahusika. Wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaoitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata. Na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa, unataka afe ili aache kukusumbua, kwa tafsiri ya neno ugaidi chini ya sheria ya ugaidi ya Tanzania, huo ni ugaidi. Ukitisha watu kwa sababu ya malengo ya kisiasa, huo ni ugaidi. Mimi nilifanyiwa kitendo cha ugaidi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Unaelewana? Hilo la kwanza. La pili, hicho kitendo nilichofanyiwa cha kushambuliwa na kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana. Kimenifanya kilema wa maisha. Siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi.
Siwezi kutembea sawa sawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi na Leuven Ubelgiji. Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia haya. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana. Sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka 5. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Wameshindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati huo. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Kufa. Hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya. Atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina. Tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo. Kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao? Watatupatia huo ukweli. Kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho. Mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo.